Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.
Turudi katika maneno ya Luqman, inna dunya baharun amikun qad gharaka fiha kathiru minan nas faj'al safinatan fiha ismuha taqwa. Namalizia, ukirejea katika diwani ya Imam Shafi, ana abiati nyingi tu amezungumza, lakini pale amesema da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wala tajza lihawadithi dunya fama lihawadithi dunya baqa'u wa kun rajulan 'ala alahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal wafa'u yughni bis-samahati kulla 'ayb wa kam 'aybun yughnihi ar-rakha'u idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'un wa man nazalat bisahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'un wa ardu Allahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada'u dhaka al-fadha. Maneno mengi sana, lakini amesema waman nazalat bisahatihi al-manaya. Manaya imefasiri pale ni umauti. Yeyote ambaye atashukiwa na kifo katika tandiko lake, fala ardun taqihi wala samau, hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kumzuia wala kumkinga kutokana na jambo lile. Watakupeleka India, watakupeleka Nairobi, watakupeleka Uganda, watakupeleka kila mahala. Fala ardun taqihi wala samau wa ardu Allahi wasi'a, ardhi ya Mungu ni pana, unaweza ukaenda. Lakini anasema walakin idha nazala alqada'u dhaka alfadha, lakini qada, qadari, wakati ukifika anga zote zinabana. Daktari, kila daktari atafanya, ataweza. Lazima, hatuna sababu ya sisi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Abul Atahiya, naona kama mafaili yanaanza kufunguka na muda haunitoshi sasa. Mafaili yanaanza kunifunguka, ngoja nimalizie. Abul Atahiya anasema ama wallahi inna laha rasula, hiki kifo kina mjumbe Allah amekiweka, naye ni Israeli. Lau ataka lama aqalak, lau atakujia hatakupa muda wa kulala. Ile qala qala yaqulu qawlan, qala yaqilu qailula. Watu wa ilmu ishtiqaqi, Sayyid Uthman yupo hapa. Qailuna nikajiusingizi kadogodogo. Lau akija yule bwana hatakupata nafasi ya kukasinzia kale kadogodogo. Tarakabu haithu ma kunta majia mautin yushattitu ba'da jam'ihim wa iyala. Tahadhari sana, akija yule jamaa anakutenganisha na mkeo, baba yako, ndugu zako, kutenganisha. Kaani bika, kana kwamba mimi nakuona ndugu yangu. Waturabu yuhsa alaika, na mchanga wanakumwagia ndugu zako huko chini ya ardhi. Wabilbaqina yaktasimuna malak, alafu waliobakia wanaanza kugawana mali zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.